Ni mara nyingine ndani ya Top Level Tz. Mimi ni Steven Ngovi. Leo hii nimefunga safari ya moja kwa moja mpaka Mbagala kuja kwa baba mzazi wa Mbwana Samatta, Mzee Ali Samatta. Ana vitu vingi sana vya kutueleza Watanzania na wafuatiliaji wa Top Level Tz, hususan ni swala la mtoto wake Mbwana Samatta kuingia katika ligi ya EPL na vile alivyotokea Samatta. Mzee Samatta, shikamoo.
Marhaba.
Mzee Samatta, najua vitu ambavyo vina labda ni furaha sana kwa upande wako ni swala la Samatta kutimiza ndoto zake au kutimiza ndoto yake ambayo yuko nayo siku nyingi sana katika kuingia katika ligi ya EPL.
Ndio, kwa kweli nilifurahi nilivyosikia kwamba Mbwana amesajiliwa na Aston Villa. Kwa kweli nilijisikia vizuri sana na nikalia na machozi kwa furaha. Watu wakazunguka nyumba yangu kujua mbona mzee analia. Nililia kwa sauti kwa furaha ile, kwa sababu sikutegemea kama kijana wangu angekubalika kwenda kucheza mpira kwa EPL. Kwa shauri ya woga niliokuwa nao wa figisu figisu zile, sijui nchi yake ni nini, sijui mara kitu gani mara kitu gani. Lakini baadaye nilivyokuja kusikia kwamba mambo yote yale yamenyoka, wazungu wa Uingereza wameyasawazisha kwamba yote yale sisi hatujali, tunajali mpira na nidhamu yake kijana, na kule alikopita amefanya vizuri mpaka kucheza na katika Europe Champions League na akacheza na timu mbili za Ulaya. Kwa hivyo yeye aje Aston Villa bila kipingamizi chochote, na kweli alivyosaini tu mwenyewe alinipigia simu saa 6 usiku, mzee, kila kitu kiko shwari, kila kitu kiko shwari, nimeshamalizana nao kila kitu, sasa hivi mimi ni mchezaji wa Aston Villa. Nikawa na furaha, ndio nikalia machozi pamoja na kucheza mziki wangu ninaopenda mwenyewe wa zamani kabisa, nikawa nacheza na huku nalia kwa furaha.
Labda hii yote imetokana nini ni kwa Mbwana Samatta kupiga hatua kiasi hichi tofauti na wachezaji wengine wa Kitanzania ambao walitangulia?
Kufuata maadili tu, kwa sababu mimi mwenyewe nilicheza mpira mpaka timu ya taifa. Timu ya taifa na nikachaguliwa mchezaji bora mwaka 64. Tena alinichagua mzungu, sio Mwafrika. Mzungu wa kwanza kuja katika nchi kufundisha mpira, Milan Selebek. Akasema huyu mtoto anacheza mpira kama Pele, mchezaji bora, namchagua huyu wa Tanzania. Hiyo baada ya kucheza kikombe cha taifa kapo, majimbo yote yalikusanyika Dar es Salaam, Ilala Stadium pale, siku hizi Karume, tukacheza pale mpira, ndio akapewa swali hilo, mchague mchezaji bora wa mashindano haya. Yeye akasema Samatta anacheza namba 10 ya mkoa wa Dar es Salaam, ndio mchezaji bora. Baada ya kuulizwa kwa nini umemchagua Samatta, akasema Samatta anautumia mwili wake wote kucheza mpira, anajua miguu yote kwa ufasaha, kutumia vichwa anajua, kuweka gamba anajua vizuri. Kwa hivyo yule anacheza mpira kama Pele. Mpaka mwisho mimi nikapewa jina la Pele, lakini nikalikataa. Nilikataa kwa kuogopa kulogwa. Unaona? Lakini hata hivyo nililogwa tu kwa jinsi nilivyokuwa watu wanavyosema nilivyokuwa naujua mpira. Watu waliniloga. Sijui nijiseme mchezaji wa kwanza kulogwa katika mpira ni mimi hapa.
Walikupiga kitu.
Walinipiga kitu mpaka nikawa naogopa kucheza mpira Ilala nini Karume pale zamani Ilala Stadium. Nilikuwa naogopa kucheza mpira pale, lakini baadaye nikapita pita huko na huko na huko na mimi nikawa nacheza mpira. Kwa hiyo ndio hiyo mimi nilikuwa nimejisikia raha sana mtoto wangu wa mwisho wa kiume kwenda kucheza EPL akiwa Mtanzania wa kwanza. Kwa kweli kaweka historia katika ukoo wetu, na wale wanaojua kwamba mimi mpira nilikuwa naupenda namna gani watajua kwa kweli Mbwana alistahili kwenda pale.
Jina la Samatta katika midomo ya watu na historia ya soka Tanzania, nahisi mzee hapa aliliweka na Mbwana Samatta naye pia anaenda kuzidi kulitangaza jina la ukoo wa Samatta katika upande wa soka Tanzania na hata Afrika. Lakini mzee, unaweza kutuambia kitu kimoja hapa, ni kwamba malezi ambayo alipitia Mbwana Samatta ambayo ulimlea, anaonekana ni kijana ambaye hanaga makundi. Hata akija Tanzania hutamsikia Mbwana Samatta akiwa kwenye vilabu, mara yuko kwenye makundi haya. Mbwana Samatta ni mtu ambaye amelelewa katika staili gani katika makuzi yake?
Kama mimi na mke wangu, babake nini mamake Mbwana, wote tulikuwa maskari polisi. Sasa tulikuwa tunapenda watoto wetu wawe na nidhamu. Kweli watoto wetu wengi walikuwa wana nidhamu, kwa sababu mimi na mamake Mbwana wote tulikuwa mapolisi. Ukiambiwa kitu hapa ndani, kwanza fuata, alafu maswali baadaye. Ndivyo nidhamu ya kijeshi ilivyo. Na mtoto anayepotoka hivyo anakamatwa, anachapwa. Kwa hiyo malezi ya Mbwana alifuata malezi ya kaka zake, kwa sababu alikuwa anaona kaka zake wanafanyaje. Kwa hivyo naye akaiga mle mle kuwafuata kaka zake. Discipline ya hali ya juu, kiambiwa kulala saa 3, wote wako kitandani saa 3, hakuna mtu kutoka nje. Sasa kazoea Mbwana yale maisha ya kulala saa 3, hakuna kutembea tembea na makundi ya watu wa ovyo ovyo, kwa sababu sisi tulikuwa mapolisi. Sasa mtoto wetu awe mwizi tena au awe mlevi wa bangi, kwa kweli inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hivyo watoto wetu wote tuliwalea vizuri, na Mbwana kwa kuwa naye ni wa mwisho wa kiume na mtoto wa kike ambaye dada yake Mbwana wa mwisho, lakini Mbwana ni mtoto wa mwisho wa kiume. Basi alifuata maadili ya kaka zake pamoja na mimi babake na mama yake, kwa kufanya kwa kukaa bila ya kufanya mambo ambayo ni ajabu ajabu katika familia. Alivyoingia katika mpira kule, akiona wenzake wanapotoka, alikuwa anawaambia jamani, tusifanye hivi. Wengine wanasema tufanye hivi, anambia a, tusifanye hivi. Kwa hivyo alikuwa katika mazingira magumu kweli, baki kwamba sisi tulimlea hapa, lakini akawa anajilea mwenyewe sasa huko nje anapokutana na makundi ya vijana. Alikuwa tofauti na kweli matokeo yake ndio haya tunayoyaona kwamba kila sehemu anayokwenda Mbwana anapendwa kweli kwa sababu ya nidhamu. Kuanzia Kongo alikokwenda, GENKI, kote huko walimpenda mpaka wakawa wanamwimbia wimbo. Yote hii shauri ya malezi tuliyomlea hapa nyumbani yalikuwa yamefanikiwa mpaka kupendwa na mashabiki katika mpira na kumwimbia nyimbo.
Mzee, katika watoto, katika uzao wako watoto wa kiume ulibahatika kuzaa watoto wangapi?
Nilibahatika kuzaa watoto 7. Mmoja sio riziki, wamebaki 6.
Katika hao sita wote walikuwa na talent ya mpira kama uliokuwa nayo wewe mzee wao?
Kweli kabisa, wote wamefuata urithi. Wote watoto wangu wamecheza katika ligi kuu, wote. Wote wamecheza katika ligi kuu katika timu mbalimbali. Naona wote kuanzia Rajabu yuko Mbeya, mwalimu mkuu wa timu wa shule moja kule, mpaka anakuja Mbwana. Wote wamecheza katika ligi kuu. Kwa mfano, kuna mwanajeshi mmoja anaitwa Muhsin Samatta, yuko Twalipo pale Sabasaba, alichezea Transit Camp. Yuko Sadi Samatta yuko Dodoma sasa polisi, naye amechezea Dodoma polisi. Naona haya, Saidi huyu kachezea Mbagala. Mudi sasa hivi ndio yuko KMC, na Mbwana ndio yeye amepaa juu kabisa mpaka sasa hivi yuko Aston Villa.
Baba lao.
Baba lao.
Kwa Samatta baba lao.
Samatta baba lao. Yani kachukua ujuzi wa amechukua ujuzi wa kaka zake wote kaweka mguuni kwake.
Na tunajua kuwa safari ya Samatta mpaka kwenda Aston Villa ilikuwa si safari rahisi. Alitokea Mbagala Market, akaenda African Lyon, Simba Sports, TP Mazembe, Genki mpaka leo Aston Villa. Kuzungumzia kwa mwanao huyu.
Mimi namwambia kila siku kwa sababu tunaongea, naambia lazima ufanye juhudi na bidii ulizozifanya katika timu ulizopita, uende ukazifanya Uingereza tena, ikiwezekana kule uzidishe zaidi, kwa sababu kule ndio Waingereza wenyewe na ndio timu zilizopo kule nzuri. Ukisikia Ulaya, Ulaya ni Uingereza. Pale ndio Ulaya kwenyewe. Ukisikia Ulaya ndio. Kwa hivyo ukifanya juhudi pale, basi utapata sifa nyingi. Popote pale unapotaka kwenda kuanzisha kampuni, hata Ubelgiji wapi, watakukubalia haraka kwa sababu una discipline, ulicheza mpira vizuri na umewapa faida Waingereza wenyewe kwa furaha pamoja na mapato na kitu kama hicho. Kwa hivyo nilikuwa namwambia hiyo kwamba usilaze damu mwanangu, cheza mpira kwa sababu ndio kazi yenyewe sasa ulio nayo. Kwa hivyo utafanikiwa kama ukifata maadili uliokuwa nayo katika timu zilizopita mpaka unakwenda Aston Villa.
Unaonaje mapenzi ya Watanzania baada ya kutangazwa Mbwana Samatta kujiunga katika klabu ya Aston Villa?
Mimi nawashukuru wa Tanzania, karibu 90%, huwezi kukosa wabaya, lakini 90% ya Watanzania wamemsupport Mbwana sana mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi hapa ninapoongea na simu zaidi ya 200, kwanza zikinipongeza, alafu na zikinipa pole kwa mtu ukifikiwa na kitu kizito kama hiki lazima yani hauwi katika hali ya kawaida. Kama vile nililia kwa furaha, unaona bwana, nilicheza mziki na huku nalia kwa furaha. Watu walinizunguka hapa ndani kuona kwa nini nalia, nikawaambia silii kwa majonzi, mimi nalia kwa furaha, kijana wenu kasajiliwa Aston Villa. Wakasema na sisi tumehama timu zote tunakwenda Aston Villa, kila itakapocheza, kila itakapo nini tutaisupport. Kwanza Aston Villa ilikuja Tanzania hapa mwaka 73. Kwa hivyo tunaisupport hiyo timu kwa hali na mali, kwa namna yote, na Mbwana naye tunamwombea asimalizie hapo, aende akamalizie kwenye timu anayoipenda Manchester United. Kwa hivyo shukrani zangu ni kwa Watanzania, dua lao kwa kweli Mungu amelipokea.
Mzee, wewe pale Ulaya unashabikia klabu gani?
Mimi nashabikia Manchester United.
Kwa hiyo na Mbwana naye tunajua ni Manchester United.
Mwana naye ni Manchester United, lakini sasa hivi Aston Villa damu.
Mzee umehama.
Nimehama.
Na mimi mwenyewe nimehama na Watanzania wote wamehama sasa hivi.
Hongera, nakupa hongera.
Mzee, unaweza ukashauri kitu gani kwa wazazi wa Kitanzania ambao vijana wao wana vipaji, wana talent mbalimbali lakini hawapi support kama ambayo wewe umempa Samatta? Unaweza ukazungumziaje hapa?
Mimi nawaasa tu wazazi walio na watoto wanaocheza mpira, wana vipaji vya mpira, wasiwazuie kwenda kucheza mpira, lakini elimu ni muhimu. Wawaambie kijana, kwanza soma, alafu jioni kafanya mazoezi yako ya mpira. Usitoroke kwenye masomo alafu unakwenda kwenye mpira. Siku moja Mbwana alitoroka, niwaambie siri. Nani kaka yake Mudi alimchongea, baba na habari, siku moja moja Mbwana haendi shule. Kama leo kuna ndondo basi utakuta leo shule haendi. Basi mimi nikaenda shuleni kule kimya, nimekaa. Nimeuliza walimu, jamani Mbwana amekuja? Hajaja. Kumbe aliweka uniform zake kwenye begi la shule. Amesepa huyo, amekata zake kwenye ndondo. Jioni amekuja, namuuliza, Mbwana ulikwenda shule leo? Ndio nilikwenda shule. Hebu nipe vitabu vyako. Ah, vitabu mwalimu amekusanya, anasema usinidanganye. Nikamkamata nikamchapa vizuri. Unaona bwana? Nikamchapa, ambia leo kwenda shule, mimi nilikuwa shule na walimu wako wamesema leo hujaenda shule. Lakini sasa pamoja na hayo kwamba elimu ni bora, ukimwona mtoto wako ana kipaji usimkataze kucheza mpira. Sikumkataza kucheza mpira. Nilikuwa namuonya kwamba elimu ni bora. Na sasa hivi unaona sasa Mbwana anaongea Kiingereza, anaongea Kifaransa kwa ufasaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kasoma. Sasa kama asingesoma angejua vyote hivyo? Asingejua, maana makocha wote hata ukienda Ujerumani, ukienda wapi, wanafundisha mpira kwa Kiingereza. Sasa wewe kama hujui Kiingereza utafanyaje? Ndio nilikuwa nawaasa wazazi wasiwakataze watoto wao kwenda shule, lakini pia wasiwakataze kucheza mpira.
Kuna hadithi moja kwenye magazeti ilikuwa inaandikwa ya nani Kevin John kwamba babake alikuwa anamkataza kucheza mpira mpaka anaficha viatu vyake na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi Kevin John yuko Ulaya, naona anaona hala hivi kumbe nilikuwa namkataza bure, kumbe kuna faida. Kwa hivyo usimkataze vitu vyote, we muonye kwamba pamoja na kwamba unacheza mpira lakini usiache elimu, kwa sababu huwezi kujua baadaye kitatokea nini kama kwa Mbwana Samatta.
Na mzee, tunajua kwa Tanzania wewe ni mshabiki wa Simba.
Ndio, mimi ni shabiki wa Simba na nimechezea Simba na kina Kilomoni, nimekuonyesha picha hapa. Nimechezea Simba pamoja na kwamba sikucheza katika ligi kwa sababu nilikuwa mara nyingi mikoani, lakini nikija hapa na nilikuwa mchezaji wa taifa, hawaniachi katika michezo ya kirafiki na nini, tunacheza wote.
Na Samatta naye ni Simba.
Samatta ni Simba of course. Sikachezea Simba, ametoka amekwenda TP Mazembe akitokea Simba. Kwa hivyo na yeye ni Simba damu vile vile kama mimi mwenyewe.
Na watoto wako wengine wale waliobakia
Wote Simba, nyumba mzima hii. Hakuna mtu kuongelea mambo ya klabu nyingine, siwezi kuisema. Hakuna, ni Simba tu basi.
Haji Manara unamwambia nini kwa Msimbazi mwenzao kusajiliwa pale EPL?
Yule siku hizi amekuwa msemaji mkubwa bwana. Naona atatoa clip tu ya kumpa hai Mbwana kwamba aongeze ili aende kwenye kundi lingine Manchester United.
Manchester United. Lakini mzee Samatta, Mbwana tunajua amesajiliwa pale Aston Villa. Lakini tunasikia kuwa Simba kutokana na dau ambao amesajiliwa Simba kuna hela ataipata. Hii ina ukweli wote?
Mimi sijui, niliona ule mkataba wa kwenda TP Mazembe. Sasa huko mbele sina hakika kwa sababu, lakini walikuwa na haki Simba kuambia wale TP Mazembe, bwana TP Mazembe tunakutupa Mbwana huyu mchezaji, akitoka hapo mrudishe kwetu, lakini ukimuuza kwingine tunataka 20%. Na kweli alipouzwa Genki Simba walipata 20%. Sasa sielewi kutoka Genki kwenda kwingine nako kama inahusu hiyo au haihusu, lakini Simba waliwapa 20% alivyouzwa kule Genki na TP Mazembe.
Kutokana na maeneo ya Mbagala na mzee sasa hivi unaonekana mtoto wako ana jina kubwa na vile vipesa pesa vile vya nini utakuwa sasa hivi havikupigi chenga. Sasa mzee, inaonaje vijana wa Mbagala, kuna ulinzi wowote maeneo haya hapa? Maana sasa hivi umekuwa ni mzee mwenye jina kubwa kupitia kwako na kwa mtoto wako pia.
Tuna uhusiano mzuri sana na vijana wa hapa, labda watoke nini Kibaha labda, lakini vijana wa hapa tuna uhusiano mzuri sana. Mimi naweza nikalala geti wazi mpaka saa 10 usiku, hakuna mtu anaingia humu ndani kuiba kitu chochote, kwa sababu ya uhusiano wetu mzuri na vijana wangu. Kama unajua, watoto wangu wote ni wacheza mpira, wanajuana kweli. Kwa hivyo wanaona kama vile sisi ni marafiki, hatuna haja ya ulinzi. Na ikitokea mtu kaiba kitu, kesho kimeshapatikana. Kimerudi, kwa sababu tunauliza tu, jamani, tumeibiwa kitu fulani, nani kachukua? Ah, fulani ndio kachukua. Basi kitu anaambiwa bwana rudisha. Unaona, kwa hivyo sisi hapa hatuna ulinzi, tuko free, na vijana wa Mbagala wanatuheshimu sana sana kiasi cha kwamba tunaweza tukalala mlango wazi, hakuna kitu chochote kitakachoibiwa, kwa sababu kikiibiwa kitu kesho kimeshajulikana.
Na chengine tunajua ndoto kubwa ya Mbwana Samatta leo kuposti kuna kipindi kwamba ni kumiliki private jet. Mzee Samatta, hii unaizungumziaje kwa upande wako? Alishakueleza hichi kitu hata siku moja?
Alikuwa anatania tu, sio kwamba amiliki private jet Mzaramo wa Kibiti atakwenda kutua wapi? Unaona bwana? Lakini kama siku moja ikijia Mumkali akanunua private jet, tutapanda wote. Sasa tutafanya nini bwana? Tunakwenda mbuga za wanyama huko mbali Serengeti. Unaona bwana, tukitaka kwenda Mtwara, tukitaka kwenda wapi tutakwenda, lakini Kibiti hawezi kutua kwa sababu Kibiti hawezi kutua. Kwa hivyo naona alikuwa anatania, lakini akileta hatutapata wote.
Habari ndio hiyo.
Lakini tunaona wanasoka wakubwa sana wa Ulaya wana mandege yao, wakina Messi, wakina Ronaldo, wakina Neymar na wengine wengi wana private jet zao. Hiyo kwa nini ishindikane kwa Samatta? Kwa sababu yeye pia ni mwanasoka ambaye anaenda kuwa mwanasoka mkubwa kwa sasa hivi.
Si ndio nimesema akipata munkari wa kununua ndege anunue, kwa kuwa tutapanda wote. Lakini naona alikuwa anatania yule kwamba na mimi naweza kununua private jet. Kwa kweli kwa pale alikokwenda anaweza kununua private jet, lakini hiyo itakuwa ufujivu wa hela tu. Anunue ndege, kwani babu yake gari alikuwa hana. Sasa yeye aje kununua ndege au pamoja mnasema kwamba tunakwenda na wakati, lakini sio wakati kama huo.
Mzee Samatta, chengine cha kumalizia, mimi nataka nisikie kipi unaona kitu gani katika klabu yako ambayo unaishabikia hapa Tanzania ya Simba? Kitu gani unakiona kwenye klabu yako ya Simba?
Kukiona namna gani? Maana kuna vitu vingi.
Kuna kwenye upande wa soka, uendeshaji wa klabu ya Simba. Tunajua wewe ni mshabiki wa Simba na Simba sasa hivi unaiona maendeleo yake jinsi inavyoenda. Wewe unaitazamaje Simba kwa sasa hivi?
Mimi naiona Simba itakwenda mbali kwa sababu namna ya nani wale administrators wanavyofanya kazi pale Simba, naona Simba itakwenda mbali, isipokuwa tu nawaasa kama ninavyo huwa nawapa washauri makocha wengine, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni qualified coach. Naona hawa kina Mbwana wanapita katika mikono ya qualified coach father, qualified coach father. Unaona bwana, na washauri tu, a winning team never changes. Timu inayoshinda usibadilishe. Labda mchezaji akiumwa mmoja unamchomeka mmoja, lakini sio timu nzima kama vile alivyocheza fainali kule Zanzibar ya Mapinduzi. Ile haikuwa timu, ingecheza ile iliyocheza na Azam, kwa kweli kikombe tungekileta hapa, lakini wanabadilisha badilisha, wanadhania Afrika hao makocha tunawaleta sawa na Ulaya. Hapa sio Ulaya bwana, hapa ni Afrika. Tukikuwania kukudhibiti na kudhibiti kweli. Sasa tukudhibiti kama una timu yako nzuri, kazi kudhibitika, lakini kama umepanga ovyo ovyo watakudhibiti kweli, kama vile Mtibwa alivyofanya. Kwa hivyo nawaambia, naiambia Simba viongozi wasikie kwamba a winning team never changes, kwa sababu kocha naye anashauriwa kwamba bwana, timu iliyocheza siku fulani ilikuwa nzuri, si timu yao ya Simba au timu yetu ya Simba? Kwa nini ubadilishe tu hivi na hivi na hivi? Kuna michezo ya kuweza kubadilisha kutia wachezaji wawili watatu, lakini timu, yani mwili wa timu, kila shabiki, kwa sababu wote tunajua mpira, huwezi kumdanganya mtu kwamba fulani akicheza sehemu fulani, fulani akicheza sehemu fulani, timu inakuwa nzuri na inapatikana ushindi. Sasa wewe unabadilisha tu kwa kuwa unataka tu kubadilisha au mimi nionekane wa tofauti, mwisho unafungwa, unapata aibu. Kwa hivyo a winning team never changes. Simba nawaambia kwamba timu ya ushindi inajulikana ni nani na nani wakae wapi, nani na nani wakae wapi. Hiyo ndio timu ya ushindi, sio kocha ajiamulie mwenyewe tu kubadilika kwa kuwa yeye ndio mtaalamu. Of course ni mtaalamu, lakini mpira kila mtu anaujua. Kila mtu anaujua mpira. A winning team never changes. Wasibadilishe timu ambayo ni ya ushindi na inajulikana timu gani ni ya ushindi. Asante.
Na kwa mwenendo wa watani nao unaweza kuwaambia kitu gani?
Watani zangu wale wana sasa hivi wanababaika. Watani zangu wale sasa hivi wanababaika, lakini walifanya kosa kubwa kumleta, mradi tu wamemchukua mzungu kama Simba.
Wangemwacha.
Wangemwacha Mkwasa pale ambaye nilimfundisha mwenyewe Morogoro, katika timu ya mkoa wa Morogoro nilimfundisha mwenyewe Mkwasa. Kwa hivyo wangemwacha Mkwasa pale, saa hizi wangekuwa mbali kweli, wasingekuwa na wanashindwa shindwa, kwa sababu Mkwasa mwenyewe kacheza, anazijua timu za Kiafrika, anawajua wachezaji, huyu akicheza na huyu itakuwaje. Lakini mzungu unakuja tu kwa muda wa wiki mbili, huwezi kumjua nani na nani akicheza na nani atafanya nini, na ndio maana wanababaika sasa hivi. Lakini ningewaomba kama ingewezekana, Mkwasa naye wampe nafasi. Naona anakaa kwenye bench, Wampe nafasi na atoe mawazo makubwa, kwa sababu yeye mwenyewe alichezea Yanga. Kwa hivyo anajua utamaduni wa Yanga uwe namna gani ili washinde. Wakitaka kushinda Yanga bwana, Mkwasa wampe nafasi kubwa. Asante.
Haya, mfuatiliaji wa Top Level Tz, hii ilikuwa ni interview na baba mzazi wa mwanasoka bora kwa sasa hivi Tanzania na pia Afrika inamtambua Mbwana Samatta, Mzee Ali Samatta, nyumbani kwake maeneo ya Mbagala. Hii ni Top Level Tz, mimi ni Steven Ngovi. Asante.